Mapitio hayo yanafanywa na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Nathaniel Kimaro ambao ndio waliotoa hukumu Februari 2010. Kwa upande wa waleta maombi wakiongozwa na wakili Mabere Marando wamewasilisha mahakamani hapo mambo sita ambayo wangependa mahakama hiyo iangalie kwa makini, ambapo moja ya mambo hayo ni pamoja na kuwa wakati wa usikilizwaji wa kesi mashahidi muhimu hawakuitwa kutoa ushahidi wao. Aidha, wanataka ushahidi wa watoto uliotolewa katika kesi hiyo uondolewe katika kumbukumbu kwa sababu hawakufuata taratibu na vigezo vya matakwa ya sheria ya ushahidi. Pia wamesema katika ushahidi uliotolewa ulionyesha katika nyumba ya Babu Seya kulikuwa na mlango wa siri, lakini mahakama ilipokwenda hapo mlango huo haukuonekana. Kwa upande wa serikali kupitia wakili wake mwandamizi Jackson Burasi wameiomba mahakama hiyo kutupilia mbali shauri hilo kutokana na ukweli kuwa yapo kinyume na sheria na ameletwa kama rufaa na sio mapitio. Akaongeza kuwa maombi hayo hayajakidhi viwango kwa sababu mapitio ya maombi hayo yalipaswa kuonyesha kuwa kosa limetendeka na haki ya mleta rufaa imepotea. Baada ya maelezo ya pande zote mbili, mahakama ikasema itatoa maamuzi baada ya kupitia maelezo ya pande zote mbili. Babu Seya na mwanae Papii Kocha wanatumikia kifungo cha maisha jela baada ya kukutwa na hatia ya makosa ya kunajisi na kulawiti watoto wadogo kupitia hukumu iliyotolewa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mwaka 2004 ambapo walihukumiwa kifungo cha maisha. Ni nje ya jengo la mahakama ya rufaa ambapo kesi ya wanamuziki hawa imeendelea kusikilizwa hapa na ambapo mahakama inatarajiwa kutoa maamuzi siku za karibuni. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.